Mimi naitwa Japhet Mojelwa Sagasi. Nilikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria kuanzia 2008 mpaka 2011. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mkurugenzi wa idara ya shughuli za Bunge kuanzia 98 mpaka 2008, ndipo nikawa promoted na by then President Kikwete, na baadaye kuwa appointed kuwa katibu mtendaji wa tume. Kwa hiyo nikawepo pale kwa miaka kama mitatu. Nikastaafu 2011 baada ya kufikisha umri wa miaka 60. Kwa hiyo nimestaafu. Lakini wakati huo nilikuwa pale Law Reform tulikuwa na uhuru wa kupendekeza nini kifanyike. Lakini pia tulikuwa tunapewa kazi na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tufanye moja mbili tatu. Lakini katika kuyafanya hayo hatukuwa tunaingiliwa. Kwa hiyo lakini pia hata funding ilikuwa inatosha kutufanya twende kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili ya research na mambo mengine mengine. Hasa kwa sababu niko nje ya mfumo. Kwa sasa hivi sijui tume ina uhuru kiasi gani, inapata funding kiasi gani. Lakini pia nilipofika pale tume nilikuta vijana wengi hawako na amani, wakawa wengi wanakimbia kwa ajili ya green pastures. Nikatafuta utaratibu kwanza kwa karibu nao na kuwafanya kwamba wajione kama wako nyumbani pale. Matokeo yake kukawa kuna hali, lakini pia nikawasiliana na Wizara ya Fedha nikapata funding nzuri, kwa hiyo ikawezesha wale vijana wabaki. Lakini kuna watu wengine pia ambao hawakuwa wako pale au walikuwa wameshatoka. Mmoja wapo kama Adam Mambi alikuwa amekwenda Mkukuta, lakini nikamwomba na nikamrudisha pale arudi, japokuwa kule alikuwa analipwa dola, lakini arudi pale alipe T shillings na akakubali, na baadaye nikapendekeza jina lake likapelekwa tume ya nani Central Establishment kwa ajili ya kupendekeza awe mmoja katika wakurugenzi. Kwa hiyo akakubali, akawa mkurugenzi yeye, Agnes Mgehekwa, Angela Bahati na wengineo. Kimsingi exercise ya namna hiyo inabidi ianzie kwa watumishi wenyewe wa Law Reform, kwamba kuna kitu hiki na hiki kinatakiwa kifanyike, kwa sababu sehemu kubwa ya wananchi, ukiacha mimi ambayo ni mwanasheria najua naweza nikapendekeza, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo wanatakiwa wale watumishi wa Law Reform wawe ndio waanzilishi wa mambo, alafu wanapeleka kunakohusika, alafu lakini kutegemea wananchi wenyewe. Lakini if at all kama kuna mwananchi anaweza akawa ana mawazo kama haya, ayapeleke moja kwa moja. Bahati nzuri Law Reform Commission hawazuiwi kupokewa maoni yoyote kutoka nje ya wao, kutoka serikalini au kutoka binafsi. Kwa wananchi kama wanaona wapeleke maoni, lakini initiation ianzie kwa watumishi wa Law Reform, kwa sababu hii kazi kubwa ya tume ni research. Watakwenda mikoani, wanakwenda wapi, hasa kusipokuwa na hela kwa ajili ya kufanya research, then kazi ya tume inakuwa sehemu ndogo sana ya utumishi. Kwa hiyo serikali maybe kwa kupitia kwa wizara yetu, wizara mama ya Katiba na Sheria, wajitahidi kuwawezesha kila wanapohitaji fedha kwa ajili ya research, ndio wanaweza kufanya, lakini without funding haiwezi kufanyika.